Idadi kubwa ya watu, mahitaji ni mengi ya hizo dawa, lakini hii miti dawa ambayo imefanyiwa utafiti na kuonekana inafaa inakuwa ni michache na inazidi kupotea kwa ajili ya uvunaji au uhifadhi mbovu. Kwa watafiti wameona wana haja ya kuja kufahamisha umma kwamba jamani, inabidi tutoke katika ile asili ya zamani ambayo tulikuwa tunafanya, tufanye hatua fulani ambayo itakuwa ni endelevu hata kwa vizazi vijavyo, kwa sababu tunajua vile vile, kwa sababu tumesema kuna ongezeko kubwa la idadi ya watu, ina maana hata shughuli za kibinadamu nazo zimekuwa Ya, kwa kuna watu watahitaji viwanja waweze kujenga, watu watahitaji sehemu ya mashamba waweze kulima, kwa wote watakuwa wanaenda wanakata miti.
zimeongezeka.
Sasa tusipokuja na njia mbadala ya kuweza kutatua hilo tatizo, itafika kipindi tutakuwa tunahitaji hii mimea dawa, lakini hatunayo. Sasa ndio maana watafiti kutoka SUA wameona ni vyema kuwajulisha Watanzania na wakulima wengi kwamba jamani, kuna hii njia bora ya kuweza kutunza hii mimea iweze kuwa endelevu hata kwa vizazi vijazo.
Okay, sawa. Wakati huo kama ndio kwanza unajiunga na sisi, karibu sana kwenye kapu la leo. Mimi nadhani kabla hatujamaliza, tungeomba tukumbushane japo kwa ufupi zile njia ambazo za kuhifadhi, kwa ufupi sana njia za kuhifadhi hii mimea dawa, njia za kuhifadhi kwa ufupi tu. Zile njia ambazo tunaweza
Njia za kuhifadhi ni mazingira ya asili.
Mazingira ya asili mito,
kama mito, milima, misitu, hizo ndio njia za asili. Na kuna vitalu ambavyo vimehifadhiwa ndani ya misitu.
Ndio.
Ambayo wataalamu wetu wa Tanzania waliweza kutumia hizo njia. Lakini kuna nje ya njia za asili, kuna njia hizi za mazingira tu ya asili. Unakuta tu sehemu kama Mbeya kule, labda kwenye ziwa sijui Chadi sijui ziwa gani, kule kuna miti fulani ambayo ni muhimu sana. Kwa hiyo nayo imehifadhiwa kule. Lakini watu wana uwezo wa kupanda maeneo yale kwa sababu mazingira yale yanaruhusu ule mmea kumea vizuri. Kwa hiyo wanatenga eneo kama bustani hiyo inayoitwa Botanic Garden kwa ajili ya kuhifadhia hiyo mimea dawa. Lakini kuna benki ya mbegu ambayo sasa hivi Tanzania wametenga hicho kitengo kwa ajili ya kukusanya mimea ile muhimu sana kwa nchi yetu kuweza kuhifadhi. Haipatikani sehemu zingine, ni kama mahindi. Sasa hivi hizi mbegu za asili, kuna mbegu za asili, ukienda pale unataka mbegu za asili wanakupatia. Kwa hizo ni njia mbalimbali ambazo zinatumika.
Sawa.
Kuongezea hapo kwenye hizo njia, ndio maana tumeongelea vile vile swala la uvunaji endelevu. Kwa ukiangalia kule madam alivyoongea jinsi ya kuvuna, kule ni uvunaji endelevu. Kwa hiyo maana vile vile inaweza ikawa ni kwa njia nyingine ni moja ya njia za utunzaji wa hiyo miti isiweze kupotea.
Okay. Sawa, kupitia 0766118585. Kwa kumalizia, labda vitu gani vya mwisho ambavyo mnatamani jamii iweze kufahamu?
Nikianza na mimi na nafikiri watu wanasema siku hizi huwezi kufanya maamuzi sahihi kama huna taarifa sahihi.
Ndio.
Ya, kwa ni waombe Watanzania wenzangu na hasa wale wengi wanaojihusisha na mambo ya kilimo, ni vyema wakatembelea pale SUA kwenye Maktaba ya Taifa ya Kilimo, hususani idara ya mkulima, waweze kupata taarifa tofauti tofauti ambazo zitawafanya wao waweze kufanya maamuzi sahihi na waweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu tumesheheni taarifa nyingi za aina tofauti tofauti ambazo yeye zitamwezesha kufanya maamuzi sahihi katika kile anachotaka kukifanya.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, Madam Edita.
Mimi naomba tu wananchi wenzangu wahifadhi mazingira sana, hasa kwenye mito. Wasiharibu mito, wasiharibu misitu. Waiache ile miti tumeikuta na tuendelee kuilinda, kwa sababu ile miti ina manufaa sana. Yawezekana sasa hivi hatujui umuhimu wake, ila kwa baadaye itaonekana umuhimu wake, kwa sababu hizi taarifa za miti dawa sio kila mtu anazijua. Kwa hiyo usiukate mti bila kuuliza. Ukitaka kukata mti, nenda kwenye Wizara ya Maliasili, waambie nataka kukata huu mti wangu.
Unawapa tu taarifa kwa faida ya nchi yako, kuwa mzalendo na nchi yako. Na ninawakaribisha sana Watanzania wote waweze kupitia kwenye tovuti yetu ya lib.sua.ac.tz/mkulima, waweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zitawasaidia katika mambo mbalimbali. Hasa vijana ninawakaribisha mno waweze kuzalisha kwa tija.
Ndio.
Yeah.
Sawa, nimeona mmekuja na hizi na mafaili haya. Sasa kwenye hayo mafaili yenu hakuna kitu ambacho kimebaki ambacho mlikiandaa kwamba leo jamii ikapate kuelewa, na mimi nimesahau kuwauliza labda?
Na ninacho hichi kijitabu, ni kijitabu ambacho kimetengenezwa na Chuo Kikuu cha Sokoine.
Ndio.
Kama tunavyojua kuna wataalamu wabobezi katika ndaki ya sayansi asilia na tumizi.
Ndio.
Kwa kifupi inaandikwa kama CONAS. Kwa hata hao wataalamu wanaotoa dawa za asili tunawakaribisha waje waonane na wataalamu waweze kuongeza ujuzi wao, waweze kuwa kidigitali zaidi, kwa sababu sasa hivi maisha yamebadilika.
Kona. Ndio.
Wasibakie tu kule kwa zamani, waje waonane na watu wa ndaki ya sayansi asilia na tumizi CONAS, waweze kuwaongezea maujuzi zaidi.
Tusiishi kwa kukalili. Sawa bwana, mimi nimeunga mkono na ni washauri kama ushauri tu ndugu zangu, basi tusogee hapa maeneo ya SUA kampasi kuu huku, tufike kwenye maktaba pale tuweze kujisomea uzuri zaidi bwana. Kitu ambacho ninakipenda ukifika maktaba pale unakuta mapokezi mazuri, lakini pia lugha ambayo inatumika pale sio lugha ambayo kwa sababu tu kuna maprofesa labda kuna nani ndio utasikia yes yes, hapana.
Lugha ya kawaida kabisa, Kiswahili chepesi.
Lakini pia Madam Edita ametutoa hofu. Inawezekana kuna mtu anatamani kupata elimu lakini kusoma hawezi. Natamani kusoma hawezi, kitabu hicho ukimpa mwingine hajapata bahati hata ya kusoma A E I O U, lakini kwa elimu yake akifika pale mtu anaanza kuchambuliwa hiki kitabu kinahusu kitu fulani
Anamchambulia, anahitaji nini, anaenda anakitafuta, anamsomea, anampa yani kila kitu anachokihitaji mpaka awe ameridhika, aweze kwenda kukifanyia kazi.
Yeah.
Yaani kwa kifupi wasisite kuja kwa sababu tunajua kuna mtafiti na kuna mlaji ambao ni mkulima anataka apate vile ambavyo mtafiti amevipata.
Ndio.
Sasa hivi kumekuwa kuna hiyo gap kidogo ambayo ina shida ya kutoa kwa mtafiti kwenda kwa mlaji, kama
Mlaji.
Mlaji.
ulivyosema mwanzo, lugha. Mwingine hajasoma, mwingine hawezi Kiingereza, na mtafiti of course lazima aandike katika ile lugha yake ya kisayansi ili aweze kuwasiliana na wanasayansi wenzie.
Ndio.
Sasa asisite kuja pale mkulima, kwa sababu vile vile kuna wataalamu wa kufanya, watu wanasema science communication, wana communicate science. Yani ile sayansi inatoka kwa mwanasayansi kwenda kwa mlaji. Kwa hiyo anakaa hapo katikati
Kuipata.
kuipata ya. Kwa hiyo pale maktaba akija watu wapo wengi, na sisi mmoja wapo ni sisi ambao tunakuja tunajaribu kuwapa taarifa kwamba kuna nini kinachoendelea sasa hivi katika dunia.
Okay.
Kwa hiyo wasisite, wao tunawakaribisha sana waje, watatukuta kwa lugha yoyote ambayo anaiweza, kwa sababu najua watu wengine sasa mimi Kiswahili vile vile siwezi sana. Ya tutajua ni jinsi gani ya kuweza kuwasiliana nao.
Ni umeme bwana.
Na hakuna gharama yoyote katika kutumia hii maktaba,
Bure kabisa.
Ni maktaba yao, ndio maana tunatanguliza kwamba ni maktaba ya taifa ya kilimo.
bure kabisa, uwe tu Mtanzania basi.
Kwa Mtanzania yeyote ana haki ya kuja kuitumia maktaba hii.
Sawa.
Waogope ile dhana kwamba ipo chuo kikuu, kwa hiyo ni maktaba ya chuo. Hapana. Ndio maana tumesema sasa hivi kuna kitengo maalum kinachosema mkulima.
Okay. Sawa, labda tukumbushane pia kwa sababu muda nao umetutupa mkono tayari, saa 7 na dakika zake zimeshatimia kama 10 na hivi. Tukumbushane hapa kwa yule ambaye yuko mbali anatamani pia kusoma kupata elimu kutokea library, anawezaje kutumia mtandao kusoma vitabu vilivyokuwepo kule mtandaoni?
Yeye tu awe na simu janja au hizi simu za smartphone, aingie tu pale aandike libu L I B nukta, andike sua nukta AC Au AC nukta TZ, yani T na Z, afu aweke mkwaju, aandike mkulima pale, atasoma machapisho yote yanayohusiana na mambo ya kilimo, ufugaji, uvuvi, vitu vyote atavipata pale.
Ndio. Mambo ya dawa hapa, mimea dawa hii yote.
Mambo ya lishe, usindikaji, masoko,
Ndio.
Ufugaji, kuna vitu vingi, kuna taarifa nyingi sana za kumwezesha mkulima kumkwamua kutoka hatua ile aliyokuwa nayo mwanzo kwenda kwenye hatua nyingine.
Sawa, upande wangu mimi nimemaliza, sijui kwenu.
Sisi tunashukuru, tunawakaribisha sana wasikilizaji wote SUA FM 101.
Habari ya mjini.
Yeah.
Sawa, mimi naitwa Nico Smart. Pamoja na hayo yote, kabla hamjaondoka basi kwa mara ya mwisho tuweze kusikia sauti zenu zikiwa zinajitambulisha kama mwanzoni.
Okay.
Mimi nawafahamu.
Kwa majina naitwa Edita Njau kutoka Maktaba ya Taifa ya Kilimo katika kitengo cha mkulima.
Na mimi pia naitwa Moses Kahale, wengine wamezoea kuniita Baba Lupi. Nikisema Baba Lupi kwa wengi sana sana ambao wamepita hapa SUA, hapa hata mitaani, wanakuwa wananifahamu kwa hilo jina. Nawakaribisha sana, na mimi pia ni afisa pale Maktaba ya Kilimo.
Basi mimi niweze kusema karibuni tena kwa wakati mwingine.
Asante.
Hapa ni nyumbani.
Asante sana.
Tunashukuru.